William Ruto kama ni kushangiliwa alishangiliwa. Kwa hivyo ile kitu nataka kuambia watu wa mlima, nyinyi ndio mmeleta William Ruto down kwa sababu amewapea ministry 8. Na hizo ministry 8, mambo ya uchumi kwa hapo ndani, mambo ya finance, kila kitu kwa mmeachiwa nyinyi huko. Hiyo yote hakuna kitu mlifanya. Alafu mwishowe ati muna mulaumu ati Kenya haisongi mbele. Hawa mawaziri wanane mlipewa kazi gani?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante sana Mr. Speaker, na wabunge wenzangu, mko salama? Kwa hii mada ya leo, kama Ruto ile situation ilikuwa Embu juzi, ni kwamba mlima umeteleza ama bado? Naona hiyo ndio mada bado iko kwa bunge ya leo. Mr. Speaker, mambo ya William Ruto na ile ilikuwa juzi kule Embu, Ruto kufikia sasa hii hahitaji umaarufu. Edo mshangilie, usimshangilie, yeye hii kitu hataki tena sasa hii. Alishangiliwa 2022, akashangiliwa 2017, akashangiliwa 2013. Sasa amekalia kiti, umshangilia anataka nini kutoka? Kwani kuna kitu anataka tena kutoka kwako? 2027 Mr. Speaker, ni upende usipende, kura ya 2027 haichukuliwi na kura, uchaguzi wa 2027 au hatachukua kupitia kura hiyo, lazima ujue kabisa. Kwa sababu Mr. Speaker, unajua kuna watu bado wako na kasumba ya Amerika, kambe ajua wanafikiri hapa tuko Amerika, hati rais ataenda tamu moja angushwe. Hapa Mr. Speaker, tusidanganyane. Haina haja ujisumbue, uwe na stress ati utaangusha Ruto 2027. Hiyo haiwezekani. William Ruto tulimchagua wenyewe 2022, amekalia kiti na sasa hii hahitaji ati bunge wazi sijui wakina nani waungane wamunge mkono. Mr. Speaker, 2027 inachukuliwa. Tamtu waga haina negotiation. Ni kura upige usipige, yeye anaenda kuchukua kura uchaguzi. Atakuwa rais mjinga Mr. Speaker. William Ruto atakuwa rais mwingine mjinga sana. Ati yeye apige budget ya kura zitakazoprintiwa sijui ya Lugurai huko, atangaze chairman wa IEBC, alinde ballot paper, atewe makomishona wote, alafu aje ajitangaze ameanguka. Hiyo ni ujinga. Kwa hivyo Mr. Speaker, wale watu wale ambao nasikia kuna watu wanajipanga, sijui wanajipanga kusimama na William Ruto 2027. Haina haja kama uko hapa wewe muungwana ambaye uko ile ngambo nyingine, haina haja usimame kwa laini masaa 8 ungojee kupitisha mtu mwenye ataanguka, sababu Ruto haendi kuanguka. Kuna mtu ataenda kuanguka Mr. Speaker, na mimi singetaka usimame kwa laini alafu ushikwe na ugonjwa baada ya kura zimeisha. Mr. Speaker, William Ruto kama ni kushangiliwa alishangiliwa. Kwa hivyo ile kitu nataka kuambia watu wa mlima, nyinyi ndio mmeleta William Ruto down kwa sababu amewapea ministry 8. Na hizo ministry 8, mambo ya uchumi kwa hapo ndani, mambo ya finance, kila kitu kwa mmeachiwa nyinyi huko. Hiyo yote hakuna kitu mlifanya. Alafu mwishowe ati muna mulaumu ati Kenya haisongi mbele. Sasa mawaziri wanane mlipewa kazi gani kama mlikuwa tunajua? Hawa mawaziri wanane mlipewa kazi gani? Waziri wa fedha mlikuwa mko nayo nyinyi. Mambo ya hizi biashara ndogo ndogo mlikuwa mmepewa. Mambo ya kilimo mlikuwa mmepewa.
Alafu sasa hivi mnazunguka tena mlango ya nyuma, ati mnasema Ruto hakuna kazi anafanya. Na tayari ni nyinyi mlikuwa sasa walikuwa ndio waondoke. Kwa hivyo Mr. Speaker, watu wa mlima wao wajipange. Na hii inaenda hii wakicheza kadi yao vibaya sana. 2027 wanaenda kuumia zaidi. Hii ni kionjo tu, hii kidogo kidogo ni kionjo. Kwa sababu akiunda serikali bila wao, akiunda serikali ya 2027 bila watu wa mlima, wakipata ministry nne watakuwa wamejaribu sana. Juzi huyu mzee wangu alipiga makofi Ruto akimpea 500 million za Muguka. Huyu alikuwa hapa aking'ang'ana akisema Ruto ameachilia Muguka. Hey, imesemekana iendelee. Mwanzo ametupatia milioni 500. Sasa hii hadi sababu hadi hiyo ya Gachagua hadi ndio hataki Ruto. Wewe utalima Muguka ulishe familia ama utaangalia Gachagua? Mr. Speaker, tuache kuchezeana. Kama ulipewa pesa ufanye biashara hukufanya, Gachagua atakusaidia kitu gani? Hata mimi hapa sihitaji hata Aisha Jumwa akuje, mimi hata nipewe pesa nifanye biashara zangu kama zinaendelea hiyo kwisha. Hadi sasa hataki Ruto kwa sababu Gachagua hayuko. Yati tena huyo ni mtu ambaye ukiangalia hesabu yake, Mr. Speaker, tuache kuchezeana. Tuache kuchezeana. William Ruto anaenda kuchukua hii kiti. Najua watu hawapendi, lakini itabidi mvumilie kwa sababu tayari ashakalia hii kiti. Kwa hivyo nimesikia watu wanasema kuna sijui mtu anajipanga kule, sijui Matiang'i, kujigrupu. Watu wanajigrupu sijui. Nimesikia Duale akisema kuna watu wanajigrupu sijui. Mr. Speaker, grouping ilifanyika kitambo na haikusaidia. Kama kuna mtu wa kung'oa William Ruto ilikuwa ni Raila Amolo Odinga 2022. Na nyinyi mlimkataa Raila. Mkasema Raila hajui kitu, ni mpango less. Sasa hii mmachua nyinyi sasa mjipange, yeye anaenda EU. Mtafute mtu mwingine kama ni Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, hii hesabu haiendi. Tusidanganyane hapa ati Kalonzo Musyoka atashinda William Ruto. Hii Mr. Speaker, tuache kutoa imani, tuache hii maneno mapema. Kwa sababu Mr. Speaker, tukiangalia William Ruto mahali ametoka, ile vita amepigana tangu 1997 kukataliwa na Moi, akaja akapelekwa ICC, akapiga kesi ya ICC miaka 5. Amekuja ameunganisha familia ya Kenyatta, familia ya Moi na familia ya Jaramogi 2022 wote akawapeleka nyumbani. Hadi Kalonzo Musyoka hadi sasa yeye amejipanga zaidi na nini? Amejipanga zaidi na kitu gani? Kuna kitu mpaka sasa inaonyesha Kalonzo amejipanga. Kwa hivyo tukirudi kwa mlima, mambo ya mlima, Kalonzo Musyoka hesabu yake hakuna. Mambo ya 2027 mlima ikienda, na hii haihitaji mlima, 20 haihitaji mlima, hii ni kitu inachukuliwa. Kama unangoja kura ni 2032, huko ndio kura zitapigwa za haki. Asante sana.